UREJESHO WA HESHIMA. Naomba tuseme urejesho wa heshima. Urejesho wa heshima. Hakuna jambo zuri kama hiki kinywa, heshima, kuheshimika. Astahilie heshima mpe heshima. Bwana Yesu Kristo alirudisha heshima ya bwana harusi, ikatoka kitu safi, divai safi, divai bora, akarudisha heshima. Naomba Yesu Kristo arudishe heshima ya familia, arudishe heshima katika familia, arudishe heshima katika familia kupitia watoto. Mtoto anapofanya vizuri, heshima inakuwepo. Ebyala by'omuzaire omwana kusheka. Heshima. Wajerumani wana methali inasema, heshima ni kama glasi, ikivunjika haiwezi kurekebishwa. Lakini mimi leo nasema kwa nguvu ya Mungu inarekebishwa. Isaya sura ya 61 mstari wa 7, badala ya aibu yenu mtapata fungu mara mbili, na badala ya fedhea watafurahi katika urithi wao. Umeaibishwa, leo nakuambia heshima yako itarejeshwa. Umesingiziwa, kwa maombezi ya Bikira Maria heshima yako itarejeshwa. Umefedheheshwa, heshima yako itarejeshwa. Mwezi wa ndoa kuheshimu, leo nakwambia heshima inaingia. Ay. Kwa maombezi ya Bikira Maria. Sasa kutafuta zile dawa za heshima. Mchambuzi wa maandiko matakatifu Henry Matthew anasema Kristo huondoa aibu kwa wale wanaomtegemea na kuwainua katika udhaifu wao. Unapomtegemea ataondoa aibu, ataleta heshima. Mfano mzuri ni Mtakatifu Yohane Maria Mzee aliyemkata kichwa. Baada ya kumkata kichwa alitupa upanga, akasema we upanga nenda na mlaaniwa, akamwita mlaaniwa. Lakini Papa Paulo wa Sita alipotangaza watakatifu alisema hawa ni mashujaa wetu, hawa ni mabingwa wetu, hawa ni walimu wetu. Dharau ya leo, heshima ya kesho. Anayekupiga kibuti atakupigia saluti. Anayekuita kikaragosi kesho atakuita bosi. Anayesema uolewi ataona wanabeba shera yako. Urejesho wa heshima, urejesho wa heshima. Heshima ni taji ya maadili. Ukivaa vizuri hata watu wanakuheshimu. Ukifuata maadili ya jinsia ama jinsi, kuna jinsia mbili ama jinsi mbili, me na ke, me na ke. Ukifuata hizo unapata heshima, ni me na ke. Mungu aliumba Adam na Eva, akuumba Adam na John. Kwa hiyo kuna dhambi dhidi ya heshima. Kuna heshima kwa Mungu na dhambi dhidi ya heshima nazitaja. Kukufuru ni dhambi dhidi ya heshima kwa Mungu. Kuasi imani, apostasy, ni dhambi ya heshima dhidi ya Mungu. Uzushi, heresy, uchawi, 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 uchawi. Kutotii wazazi, matusi na dhihaka, uchonganishi na uongo, kutowajali wazee, unyanyasaji, bullying, hayo yote ni dhambi dhidi ya heshima. Mtakatifu Augustino alisema Yesu hakufanya muujiza huku kwa ajili ya anasa, bali kuokoa heshima ya familia na kudhihirisha utukufu wake. Niliwahi kuona baba mmoja anatoka kwenye gari, akatoka haraka, akazunguka, akamfungulia mke wake mlango. Nikasema kumbe bado familia kuna watu wanaheshimiana. Yaani anamfungulia mlango utafikiri ni waziri mkuu, mlango wa gari. Nikaenda kumpongeza, akasema baba, hongera, hongera, hizi ndizo heshima zenyewe.
Mwanamke akasema, Father, usidanganyike, mlango wa gari umeharibika, unafunguliwa kwa nje. Mimi nifikiri ndio heshima. Urejesho wa tatu, urejesho wa tatu ni urejesho wa wingi. Yesu alibadili maji akawa divai, sio chupa moja, sio chupa mbili, ni mabalasi. Si kama mabalasi yanaonekana hivi altareni, haya mabalasi. Wewe fikiria divai iko hivi, si watu wananunua kale ka boksi wanafanya hivi. Sasa mabalasi, yaani anaporejesha anarejesha kwa wingi. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alisema Yesu si Mungu wa wastani, bali wa wingi wa neema na baraka. Yesu sio wa wastani, yaani ni wingi tu. Ndio maana Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema nimekuja wawe na uzima tena wawe nao tele. Ni abundance mentality. Naomba tusome Kiingereza kidogo. Abundance mentality.